Taasisi hii imepiga hatua na inapaswa kuchukua sura mpya kwa kubadilisha utambulisho wake na kuitwa Kampuni ya Meli Tanzania, yani Tanzania Shipping Company Limited, kwa kifupi TASHICO. Mchakato wa kubadilisha jina jipya la kampuni ulianza toka mwaka 2021 ukihusisha timu za wataalamu kutoka ndani ya taasisi yetu, Wizara ya Uchukuzi, Ofisi ya Msajili wa Hazina na Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Hatua hii ya kubadilisha jina ambayo inaambatana na kubadilisha kwa nembo ya taasisi inalenga kuifanya taasisi kuwa na jina linalotambulika vyema katika wigo mpya kitaifa na kuhusisha kikamilifu sekta ya usafirishaji wa abiria na mizigo kwa njia ya maji, lakini pia tukiwa na lengo la kwenda kwenye bahari kuu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tayari tumeanza utaratibu, mchakato umeanza kwa kuwa na meli zetu Bahari ya Hindi. Mwaka huu tunamalizia feasibility study na mwaka kesho tunaanza ujenzi wa meli moja ya mizigo ya mwambao, ni coastal ship Bahari ya Hindi, lakini lengo ni kwenda mashariki ya mbali. Kwa hiyo tunapanuka hivyo na tunaamini tutakapofika mwaka 2030 tutakuwa na meli si chini ya 4 Bahari ya Hindi. Sasa hapo uongozi wa mkoa tuna mashaka kabisa kwamba tunaweza tukahamia Dar es Salaam kama makao makuu, kwa sababu hatuwezi kuwa na bahari na meli kwenye Bahari ya Hindi alafu bado tukakaa Mwanza kama makao makuu. Kwa hiyo nadhani tuwatayarishe kisaikolojia.